Kijiji cha Muono sehemu ya 40. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii pamoja na nyinginezo nyingi zilizosimuliwa na FelixMwenda unaweza kuzipata katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu ya 39 tulisha pale ambapo mara baada ya asubuhi kufika, Salama aliamrishwa na mama yake kwenda ndani kumwamsha Selunga. Kumbuka kwamba kuna dawa walitegesha mlangoni usiku. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 40. Mume wangu. Mume wangu. Alikuwa anamuita mumewe huku akiwa anamtikisa. We Selunga. Selunga alikuwa anamuita sana lakini kimya. Selunga alikuwa haamki pale kitandani. Akaiendea ndoo ya maji iliyopo chumbani mle na kisha kuchota maji kidogo kwenye kikombe. Akaenda nayo mpaka kitandani. Akakipamba kiganja chake kwa maji yake na kummicha Selunga usoni. Selunga akafinya macho yake. Salama akarudia tena zoezi lile. Selunga akaifumbua macho yake. Vipi bwana? Alihoji huku akiwa bado amekunjika kwa usingizi Selunga. Amka. Amka mume wangu. Salama alizungumza kwa akiwa anamwachia tabasamu pana. Sasa hiyo ndo adabu gani ya kunimwagia maji? Sasa ulikuwa uamke mume wangu, mimi nikapatwa na wasiwasi. Upuuzi bwana huo. Selunga alizungumza huku akijitoa kitandani pale na kuelekea mlangoni. Akaufungua na kisha kutokea kwenye korido. Salama akanyanyua mikono yake juu kufurahia. Selunga baada ya kutoka pale koridoni alikutana na Bimsham. Aliweza kukutana naye pale koridoni kwa kuwa ilikuwa ni jambo la kushtukiza. Kwa hivyo Bimsham akabaki kama aliyefumaniwa vile. Shikamoo mama. Selunga akamsalimia huku akiwa anampita. Marahaba baba, ujambo? Nataka nifagie fagie hapa sasa, natafuta ufagio siuoni. Alizungumza vile huku akiwa anajichekesha. Selunga hakujibu lolote zaidi ya kuendelea na safari yake tu. Bimsham akarejea chumbani kwake akiwa na furaha. Alijua ni wazi huo ndio mwisho wa baba mkwe wake Selunga, bali alikuwa anajua vile. Selunga akazidi kuzipiga hatua kuelekea mlango, lakini ghafla akasimama. Kuna kitu alikuwa amekisahau. Akarejea, akaufikia mlango wa chumba chake na kisha kuingia. Alikuwa amesahau kitu Selunga. Alikuwa amerudi tena chumbani kwake Selunga. Vipi tena? Alikutana na swali hilo kutoka kwa mke wake Salama. Kaniwekee maji kabisa bafuni nioge. Selunga alizungumza huku akichukua taulo lake na mswaki. Salama akashtuka. Alishtuka Salama. Salama aliweza kushtuka. Mume wangu, nenda kwanza kaoge. Salama alizungumza kwa akiwa anaonyesha kupagawa. Si ndio unipelekee maji nikaoge au? Namaanisha kwamba nenda kapige kwanza mswaki. Kwa hivyo unanipangia la kufanya, si ndio? Hebu peleka maji huko. Mume wangu, ni kweli unanipenda? Akamtupia swali hilo akiwa ameuegemeza mkono wake. Ya, ni zaidi ya kukupenda mke wangu, Selunga alijibu vile. Sasa mbona unaonekana kama hauna furaha kabisa siku hizi? Hapana mke wangu. Unajua nini? Alizungumza vile huku akiwa anamgeukia mke wake na kumtazama usoni. Salama akawa makini kumsikiliza mumewe. Maneno ya mama yamenivunja sana moyo, na kwa namna moja ama nyingine nimeanza kumwogopa sana, na kama sio kumhisi vibaya kabisa. Selunga akazungumza kwa sauti ya upole. Mume wangu, najua fika kwamba mama ni mzee na kwa umri wake kuropoka ni vitu vya kawaida tu. Kwa hivyo naomba umchukulie mama yangu kama ni mzee anayebwabwaja tu. Hapana Salama, hapana, ule sio uzee. Mama sio mzee wa kufikia hatua hiyo. Ni wazi kwamba alilokuwa analizungumza na uhakika nalo. Salama akazitoa pumzi nje taratibu kabla ya kuzungumza.
Sawa. Lakini hili swala inabidi tulijadili kwa kina. Nenda kwanza kaoge, halafu ukirudi hapa tutazungumza vizuri. Sawa. Basi kaniwekee maji. Jamani baby, naomba nisaidie please. Najihisi uchovu mpenzi. Nawe ushaanza kudeka sio? Haya, kaniwekee kwenye ndoo nitabeba mwenyewe. Ndio maana nakupenda sana mume wangu. Mwah. Salama alizungumza kwa furaha akiwa anamsindikizia na busu la shavuni mumewe. Akaielekea ndoo ya bafuni iliyopo koridoni na kujaza maji kutokea kwenye ndoo nyingi za maji walizonazo pale ndani. Mara baada ya kumaliza akamuita mumewe. Mumewe akatokea pale koridoni. Yo, vipi tayari? Ndiyo mume wangu. Ndio umeshindwa hata kunipelekea nje, si ndio? Bwana mume wangu, nenda. Daya, nipe mke wangu. Sasa kwa nini upate tabu wakati mimi mumeo nipo? Si ndo hapo sasa. Akaichukua ndoo ile ya maji na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kuelekea nje. Salama akawa anabaki anamtazama, na kadri alivyokuwa anazidi kumtazama ndivyo huzuni ilivyokuwa inazidi kuupokea moyo wake. Akajikuta kidondosha machozi. Yalikuwa analia Salama. Yalikuwa analia, na ile kuizuia huruma yake akaingia chumbani kwake na kwenda kulia kule ndani. Akajilaza kitandani kifudifudi akiwa anaendeleza kilio chake. Alikuwa analia tu Salama kwa sababu alikuwa anajua ni kitu gani kinaenda kumpata Selunga. Alikuwa analia. Naomba nisamehe mume wangu. Naomba nisamehe. Bado nakupenda ndio, lakini haina jinsi. Ni kazi yangu ndio inanilazimu nifanye hayo yote. Alizungumza akiwa ameuegemeza uso wake kwenye mto akiwa analia. Lakini mara akasikia kishindo kikali kilichoambatana na kugongeshwa kwa mlango, na kwa mbali likafuatiwa yowe la uchungu. Alisikia vile Salama akaacha kulia na kisha kusikiliza. Akaacha kulia Salama na kisha kusikiliza. Salama mwanangu, Salama mwanangu. Mara akasikia sauti ya mama yake mzazi kutoka chumbani kwake akiwa anaita. Alikuwa anaita mama yake. Abe mama, mambo tayari huko, mambo tayari. Bimshama alizungumza kwa akiwa anaonyesha yu mwenye furaha kweli kweli. Salama akauinamisha uso wake tena kwenye mto ule. Alikuwa anamalizia kulia. Alikuwa analia Salama. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 40 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 41 ndani ya Kijiji cha Muono.